Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Tumezoea maisha yetu ya kibinadamu kila kitu kukiaddress, kukipa unwani. Lakini tuelewe maisha ya mwanadamu yako sehemu mbili. Kuna maisha ya duniani na maisha ya kesho akhera. Na hii dunia pia Mwenyezi Mungu aliaddress, akaipa address yake na unwani yake ya kutuelezea kullu man alaiha fan, kila kiliokuwa hapa duniani kitamalizika. Chochote, utajiri utamalizika, uzuri utamalizika, maisha yatamalizika, uhai utamalizika, chochote wewe tukua, kila chochote, sina haja kuelezea kwa tafsili, ujue kwamba hakika kilioko duniani kullu man alaiha fanin, kitamalizika. Hii ndio adresi na unwani ya dunia. Na akhira Mwenyezi Mungu akaipa adresi na unwani ya kutuambia khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama, ni wenye kukaa milele ndani ya pepo au ndani ya moto. Lakini hapa iliokusudiwa ni pepo. Hasunat mustaqarran, uzuri wa matulio, uzuri wa pakuishi, uzuri wa kuketi ni hapo peponi. Wa muqama, na kuikita na kukaa kwa furaha na kukaa kwa amani. Kwa hiyo mimi na wewe litakiwalo tujichagulie, tunataka tufanye ya kumalizika, yani kwa ajili ya sehemu ambayo itaondoka na itamalizika, au kwa ajili ambayo kwamba ni sehemu ambayo imesifiwa ni mzuri ya kuishi kwa kutulia, kuishi kwa makini, nayo ni kesho akhira. Lakini huko akhira kuna mtu ataishi peponi, kuna na watu watakwenda kuadhibika, sio kuishi motoni. Chaguo ni langu mimi na wewe, jiangalie mwenzangu, utajichagulia lipi? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.